Zungusha kidogo danadana, huku vyetu viuno vikiungana. Ah, ti amo, eh, lelele.
Anaitwa Smile the Genius na mzigo unaitwa Tiamo, yuko Nedy Music kwenye hii ngoma, miongoni mwa ngoma ambazo zilitoka hivi karibuni na kuondoa ule ukimya wa muda kidogo tu wa kwake Smile the Genius. Leo yuko mjengoni na anakupa fursa ya kushiriki kupitia 0715 968 968, lakini pia unaweza ukafanya hivyo kupitia ukurasa wangu wa Facebook, Instagram na Twitter. Andika Mwenenu bin Nasib. Kama vile haitoshi, una fursa ya kushow love pia kwenye kurasa ya kwake Smile ambayo baadaye anakuja kukutajia. Yaje mzee?
Good good kabisa.
Hajaongea muda mrefu.
Kweli.
Mbona kuna mabadiliko makubwa sana kwa Smile kwenye mziki?
Of course nimekaa muda mrefu sana ambao nilikuwa naangalia makosa yangu yako wapi.
Okay.
Na nafikiri kuna kipindi fulani nilisema kwamba nitakaa kimya, na watu walikuwa wanauliza pia na nipo kimya kwa sababu gani?
Okay.
Nikawaambia nipo kimya kwa sababu nataka nijue kasoro zangu ziko wapi na napatia wapi, ili nikitaka kurudi nirudi ile kiusahihi zaidi, ili nipate kusogea mbele zaidi.
Yeah. Yeah.
Ni hivyo.
Uko una management ndio wamekupa ushauri wa hiki ambacho tunakiona kutoka kwa huyu Smile mpya au ni nini?
Of course ni ushauri huo ndio nimeupata mwanzo kabisa, zamani
Sina muda.
Yeah.
sana nimeupata ushauri. Inabidi yani kutokea naanza, kuna kipindi Jilava ambaye ndio alikuwa manager wangu wa kwanza aliniambia kwamba inabidi uangalie wapi unakosea, lakini kipindi kile nilikuwa sijui kwamba ile hichi anachoniambia kina maana au ananiambia tu.
Sawa. Haya.
Yeah.
Ilipofika muda nikasema sasa hivi nimeacha nikae kimya kwanza ndani ya mwaka
Anamwambia usiondoke.
Yeah.
ili nijiangalie wapi nakosea, wapi napatia, ili nipate kusogea mbele zaidi.
Yeah. Yeah, mapokezi unavyoyaona wewe na watu wako wa karibu yakoje kwenye mabadiliko haya?
Hivyo.
Hakuna anayekulaumu kwamba ungebaki yule Smile yule, ungebaki hivi? Hakuna mtu ambaye unaona anakulaumu kwa vitu kama hivyo kwamba da tumezoea vile, yani why hivi?
Always wapo. Yaani hivyo wapo, wanakuwepo watu ambao wanahisi nimekaa nao muda mrefu sana kwa ukaribu zaidi, wanakuwa wananiambia ule wa zamani ule ulikuwa mzuri zaidi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mimi naangalia watu wote, mashabiki zangu, wadau na mziki pia unaenda wapi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio ninachokiangalia, lakini kutokana na ipo usahihi, watu wengi ndio wape, wengi wape.
Yeah.
Kwa hiyo hichi nilichokifanya ni cha wengi.
Yeah.
Yaani sio cha wawili watatu ambao labda wamenizoea vitu kama hivyo, lakini hichi ni cha wengi. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu ya wengi pia.
Yeah. Why umeamua kuanza na kazi yako kwenye video na audio mpaka sasa hivi bado?
Nilitaka kwanza unajua nimeachia kazi mbili.
Yeah.
Kwanza nimeanza na Tiamo ambayo nimefanya na Nedy.
Tiamo, yeah. Yeah.
Lakini ni hapa hapa baada ya wiki moja na nusu sasa hivi nimeachia video ambayo ni Sina Hali. Kwanza kabisa nilitaka kutofautisha kazi ya msanii ni nini.
Okay.
Ni tofauti na kazi ya watu wengine. Niseme ninamaanisha kwamba naweza nikaachia kazi mbili kwa pamoja na bado kazi zote zikafanya vizuri.
Yeah. Okay. Yeah, that's true.
Kwanza nilitaka kuwaonyesha huo uwezo.
Yeah.
Alafu la pili, kutokana na kazi zote ziko tofauti. Yaani mziki tofauti.
Yeah. Yeah.
Tiamo ni mziki tofauti na Sina Hali kabisa.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nilitaka kuachia kazi hizo kwanza kuonyesha uwezo kwa watu, alafu pia kwa sababu kazi zote ziko tofauti nikaona haina haja kwa kazi kuweka ndani. Alafu pili nina kazi nyingi ndani ambazo zipo.
Yeah.
Kwa hiyo naona nikiziacha sana mwisho wa siku itapita muda wake, alafu watu watakuja kunilaumu, hii kazi ilikuwa muda wake ule, hii mbona hujaachia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona bora niachie ziende. Nafikiri na Tiamo pia ikija videos tutaachia audio nyingine, vitu kama hivyo.
Production ya audio ya Sina Hali ilianza nyumbani.
Yeah.
Najua mkono wa Rozaki upo, unasikia kabisa.
Yeah, Razaki.
Baadaye ikahamishwa, ikaenda kufanyiwa hivi. Kuchanganya studio au waandaaji kupata huwa inasaidia nini?
Inasaidia kupata ladha mbili tofauti ambazo labda mtu unazihitaji. Kiupande wangu, unajua Fraga ndo producer mimi ambaye amenitoa, niseme hivyo.
Yeah, kila mtu anajua.
Kwa hiyo ananijua. Kwa hiyo katika kurudi kusema kwamba yale marekebisho ambayo nimekaa kimya kwa muda mrefu narudi vipi, ndo nikaamua sasa kufanya hicho kitu. Nikasema hichi anaweza akafanya tu, kwa sababu tulikuwa tunataka ladha mbili.
Yeah.
Ladha ya nyumbani afu ladha nyingine nipate sauti yangu, nipate mtu ambaye ananiwezea pia.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtafuta Razaki, nikajua Razaki anaweza kutimiza haja zangu. Kwa hiyo tukamtafuta Razaki akafanya kitu ambacho yeye anakifanya. Mwisho wa siku tukamtafuta Fraga, tukamwambia sasa, kwa sababu wewe ndo unanijulia mimi sauti yangu, fanya mambo yako na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tumepata kitu Yani kile fasaha ambacho tulikuwa tunakihitaji. Nafikiri ndio hivyo.
Nini mantiki ya Sina Hali?
Sina Hali. Unajua Adam Juma ndo anajua sana, lakini kwa upande wangu, kwa sababu mashairi ya Sina Hali ameandika Adam Juma, lakini melodies na nini ni mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah, okay. Okay.
Sina Hali ni kwanza ni mziki wenyewe, nizungumzie kwanza. Ni mziki ambao unachanganya ladha tatu.
Ndio.
Kuna Zenji flavor ambayo watu wanaikataa, lakini ni mziki mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna Arabic, alafu kuna Indian.
Yeah. Yeah.
Wanaita Indian scale.
Yeah.
Kwa hiyo tulitaka kufanya mziki wa aina hiyo, lakini mwisho wa siku tukazungumzia kwamba ya idea yenyewe hii idea ya Kiswahili na ya Kizanzibari zaidi. Tukizungumzia sina hali ni neno ambalo yani huna la kufanya. Yani kwake mtu fulani huna la kufanya, yani nipo kwa ajili yake.
Yeah.
Kwamba sina la kufanya tena mimi hapa ndo mwisho wangu, ukingo wangu uko hapa kwake yeye. Umeona? Kwa hiyo sina hali na maana hiyo. Alafu kwa sababu tulitaka kuzungumzia mahaba sana, kuna mwanamke ambaye labda anakusumbua, wewe unamhitaji, lakini yeye bado anakukimbia kimbia. Kwa hiyo unatafuta njia gani ya kumkamata ili uwe naye karibu.
Yeah.
Video, nafikiri kama mtu ameangalia video inaonyesha kwamba kuna mwanamke ambaye ananikimbia mimi. Kila nikijaribu kumfuata ananikimbia, hataki hata kuongea na mimi.
Kavaa kinyumbani kabisa.
Kavaa kinyumbani kabisa,
Nani yule kwenye video kwenu? Mimi namjua, nataka kwa ajili ya watu.
labda watu wanaweza wakabahatisha wakaenda kuangalia wakasema ni nani.
Wana kazi kubwa sana.
Wakatuma hata message sasa hivi wakasema mbona mtu fulani hapa. Kwa hiyo tumetaka kufanya kinyumbani zaidi.
Ndio, wana kazi kubwa lakini.
Tumemvisha mwanamke baibui, tukamvisha na zile nikabu za Kiarabu kidogo, lakini zinakuwa za kinyumbani zaidi, amejistiri.
Yeah. Nikavya. Yeah.
Mwanamke ananikimbia, lakini mwisho wa siku mwanamke mimi nikamwekea mtego mdogo tu. Mimi nikaweka limbwata mule ndani. Lakini limbwata ambalo nimeliweka inaonyesha kwamba yule mwanamke amefika katika kile
Yeah. Na chetezo ya, lakini cha kama na buli fulani hivi naiona ya.
tunasema ni chetezo, lakini cha kama amefika pale, ameingia mule. Yani ameonyeshwa umekuja, umetoka Moshi, umemvaa, umemchukua, ameingia katika kile chetezo.
Yeah.
Sasa lakini kwa maana yangu nyingine ambayo tumekusudia, maana yetu ambayo tumekusudia, hatukusudia kwamba mtu unaenda kumroga ili awe wako, no.
Na nataka nije hapo.
Sasa tulichokusudia ni kwamba mahaba ya nyumbani, yani mapenzi ya nyumbani Zanzibar, ukiyatumia vizuri mwanamke hang'atuki. Umeelewa?
Okay.
Zanzibar kuna mapenzi. Yani nikwambie kiukweli, hizi lafudhi zetu hizi, hii lafudhi ya Zanzibari ni lafudhi ya mapenzi.
Ndio. Pwani ndio.
Unaweza kuzungumza na mwanamke na akakuelewa vizuri sana kwa lafudhi.
Smile we.
Serious nakwambia. Japo kwa watu Tanga wanasema kuna mapenzi, lakini lafudhi ya Zanzibar
Smile. Ah. Smile unatania watu. Eh?
lafudhi ya Zanzibar ina mapenzi makubwa sana.
Rafudhi tu. Uliko Tanga kweli?
Mimi nakwambia, tunazungumza na wanawake wengi, lakini wakisikia lafudhi tu wanapenda hizi. Yaani wanapenda sana na wanawake hasa wa nje ya Zanzibar. Wanapenda, unaongea Kipemba sio kingine.
Ndio.
Kwa hiyo wanapenda, ni mapenzi tosha sana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nilichozungumzia kwamba unaweza ukakaa na mwanamke kwa njia yoyote ambayo wewe unaijua, ukampa mapenzi yako au ukamuelezea jinsi gani unataka kuwa naye na ukawa naye karibu. Lakini kutokana na video tukataka tuonyeshe kitu cha tofauti, tusionyeshe tu mwanamke unazungumza naye, mimi nakuomba unielewe, sio upige magoti, no. Ili tuonyeshe utofauti tukasema hebu tuweke kitu fulani hivi.
Yeah.
Tunaweza tukaonyesha utofauti na mtu yani mtu ambaye atakayechakachua vizuri akili yake akaelewa kitu gani tumemaanisha.
Yeah, kaelewa.
Ni hivyo.
Ya, na kama ni mfuatiliaji utakuwa unakubali kwamba inatajwa Kihispaniola kuwa ni lugha yenye ushawishi mkubwa kwenye mapenzi mtu akizungumza. Leo nimepata tena chingine kutoka kwa Smile kwamba rafudhi ya Kizanzibari ina mvuto zaidi kwenye mapenzi.
Yeah.
Hebu nataka usikie hizi scales ambazo zimechanganywa humu ndani kwenye huu wimbo, Arabic scales, Indian scales na hii Zenji Forever ambayo inatajwa. Haiko official kwenye radio, lakini unaweza kupita kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Smile the Genius. Andika Smile the Genius au andika tu kwenye YouTube Sina Hali, utaiona hii video, lakini flavor yake iko hivi. Tunarudi kwa ajili ya kuongea mengi zaidi.